Welcome again, karibuni tena kwenye video yetu, karibuni tena siku nyingine. Basi ni siku nyingine njema ambayo nimekuja mbele zenu kuandaa video nyingine, na leo nataka tuongelee kitu ambacho kinaendelea sasa hivi. Kuna huu ugonjwa ambao umelipuka wa COVID-19. Man, man, man. Not good. Not good. Oh well, huu ni ugonjwa wa homa ya mapafu ambao kwa kitaalamu wanaita COVID-19 ambao husababishwa na virus au virusi kwa Kiswahili ambavyo vinaitwa corona. Na hivi virusi vya corona husababisha ugonjwa unaitwa COVID-19 ambao sehemu nyingi sana unajulikana kama corona. Huu ugonjwa ni ugonjwa wa homa ya mapafu na unaenea kwa njia ya hewa. Kwa lugha nyingine ni kwamba ukikaa karibu na mtu ambaye ameathirika na ugonjwa akakohoa, akapiga chafya, basi watu wote ambao mpo hapo karibu kuna uwezekano mkubwa sana wa kupata hizi virus ambazo direct huwa zinaenda kwenye seli. Huu ugonjwa ni hatari sana kwa sababu unaenda kwenye seli. Virus zile ni virus ambazo haziwezi kuishi zenyewe, zinaenda kuambatana na seli za mwili. Na kama tunavyojua seli za mwili ndo injini ya mwili. Ya moyo ni ndo injini, lakini seli ndo ambazo zinashikilia uhai wa binadamu. Kwa ina maana seli zikianza kufa polepole au zikianza kuharibika, ndo utakuta watu wanasema ana cancer au ana nini, ni kwa sababu zile seli za mwili hazizalishwi vizuri au zinaanza kupata matatizo. Kwa hii corona au hizi hawa coronavirus huwa wanaenda kwenye seli, wanaanza kushambulia ile seli. Wanaanza kuishambulia ile seli na kuanza kuifanya kuwa dhaifu. Kwa hiyo ndo maana shirika la afya la kimataifa WHO wanasema huu ugonjwa hasa hasa huwaumiza zaidi wazee, watu wenye umri mkubwa au wenye magonjwa ambao wanayo siku nyingi, kwa mfano wenye diabetic au wenye kisukari, diabetic ni kisukari, au wenye tuseme nini, wenye magonjwa mengine kama cancer, kama na magonjwa mengine ambayo mtu anakuwa nayo. Kwa hiyo kama una magonjwa mengine tayari, tunasema tayari kinga zako za mwili haziko vizuri, zimeshadhoofika. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ile inapokuja kwenye mwili, unakuta kinga ya mwili tayari imekwisha dhoofika. Kwa hiyo uwezekano kabisa wa kuwa serious, kuumwa sana yule mtu ni mkubwa kuliko mtu ambaye yuko na afya ambayo yuko imara. Umeona? Kwa hiyo ndio maana unakuta watu wazima, wazee, seli zao nyingi zinakuwa zimeshafikia utu uzima. Haziko strong tena kama vijana au ambao wanakuwa. Kwa hiyo seli zao zinakuwa zimeshaenda, ziko mwishoni kabisa. Kwa hiyo ina maana katika udhaifu wake ule na hii virus ikaja ikaingia, ndio maana unakuta wazee wengi wanakufa kwa sababu wanakuwa serious, wanapata ile nani, inakuwa homa ambayo ni serious, inaenda kwenye mapafu, wanapata pneumonia ambayo anakuwa hawezi kuhema. Kwa hiyo mwisho wa siku anajikuta amefariki. Sio ugonjwa mzuri sana, ni ugonjwa hatari. Kwa hiyo sisi kama jamii tufanye nini? Sisi kama jamii tunatakiwa kusikiliza viongozi wetu, viongozi wa afya wanasemaje ili kujikinga. Kama sasa hivi wamesema tujaribu kuepuka misongamano, tuoshe mikono, lakini vile vile hata unapokuwa unakohoa hadharani, please tumia au leso au tumia elbow. Usikoholee kiganja, kwa sababu ukikoholea kiganja mwisho wa siku labda hakuna maji hapo ya kuosha kiganja. Kwa vile virus zinabaki kwenye kiganja, si ndio?
Unaenda kukutana na mtu au unaenda kugusa sehemu kwenye meza, umekaa labda umekula, umegusa hapo, unaacha virus. Au umekutana na mtu mmesalimiana, unamwachia virus kwa sababu ulikoholea kwenye mdomo. Ile haifai. Unatakiwa unakoholea hapa kwenye elbow, kwa sababu hapa ukishakoholea manake sio rahisi, huwezi kumpa mkono mtu ukamsalimia hivi. Kwa hiyo ina maana itapunguza uwezekano mkubwa wa wewe kuambukiza au kuachia virus watu wengine. Ukijisikia mgonjwa, usiende kwenye watu wengi, kwenye mikusanyiko. Jaribu kuwalinda watu wengine. Tujaribu kukata ile chain. Tunatakiwa kukata ile chain. Ndio maana anasema nchi nyingi duniani sasa hizi ziko kwenye lockdown, zimeweka karantini, yani isolation, lockdown. Wanahimiza watu wasiende wakatembea tembea huku na kule, kwa sababu huwezi kujua nani anaumwa nani mzima. Kwa sababu kwa kawaida hizi nani virus zikiingia kwa mtu mwingine, watu wengi wanasema hata anaweza asijue kwa sababu tu strong, I mean immune ya mwili wake ni strong. Afya duniani linahimiza sana kujitahidi ku break the chain ambayo inasababisha maambukizi ya hii virus. Umeona kwa jinsi gani unaweza uka break the chain, unaweza uka break ile chain ya maambukizi kwa kuosha mikono, kwa kutoenda kwenye misongamano, kwa kujaribu sana kutoka toka kwenda nje kama huna sababu ya kwenda, kwa kujaribu kuwalinda wengine ili wasiweze kuambukiza the chain ambayo itasababisha tuweze kuushinda huu ugonjwa. Kikubwa zaidi, endelea kufuatilia serikali inasema nini, viongozi wanasema nini, viongozi wa afya wanasema nini. Tusichukulie poa, huu ugonjwa ni hatari. Lakini wakati huo huo unajaribu yani huu ugonjwa kama tulivyoona zinaenda katika seli na zikikuta immune ya mwili ambayo sio strong, ni rahisi sana kukupeleka kukufanya uugue sana mpaka upote pneumonia. Lakini kama immune za body yako ziko sajikuta umeweza kusurvive, wengi wana survive, wengi wanapata mild symptoms ambazo sio kubwa, ambazo haziwafanyi wakaumwa. Kwa hiyo how do you do kufanya immune zako ziwe strong? Endelea kula vyakula vyenye vitamin C. Vitamin C zinahusishwa sana na kubuild immune, ambayo immune ile itakusaidia kulinda mwili wako. Na ukila vitamin C, vyakula kama mboga mboga, nyanya, michicha hiyo, machungwa na nini kwa wingi, wape watoto kwa wingi. Lakini kama unataka kubuild more, basi nakushauri utafute supplement za vitamin C ambazo zitakusaidia. Kwa mfano mojawapo ya supplement, kwa mfano vitamin C kama hizi zinaweza zikakusaidia wewe kubuild immune ya mwili. Unatia tu kwa mfano kile kidonge kimoja unatia kwenye maji unakuwa, itakusaidia wewe kuweza kubuild immune yako nzuri. Lakini nitakushauri pia supplement nyingine ambayo kwa mfano zinc. Okay, hii supplement ya zinc natumia hii mimi. Hii zinc naitumia mara nyingi, sio mara zote, natumiaga tu mara chache ambazo nakuwa kwa mfano siku najisikia dalili za mafua zimenishika, ya mafua ya kawaida, au najisikia kama kuna dalili dalili, basi mara nyingi huwa natumia tu zinc na kunywa zangu kidonge kimoja jioni, na wakati mwingine naongeza na nani, nikiona ni too strong natumia na vitamin C, basi najikuta niko vizuri, naamka asubuhi ile dalili imeisha na ile hali ya kutaka kuwa na mafua inakuwa imeisha. Kwa hiyo zinki ni nzuri sana sana katika kuimarisha kinga za mwili. Na washauri sana hata watu wenye kinga za mwili ambazo ni dhaifu dhaifu, tumia zinki kwa wingi, itakusaidia sana. Na zinki unaweza ukaipata kwenye sehemu nyingi, kwenye vyakula vya nani, kama ambavyo vitamin C utaipata kwenye vyakula, mboga mboga, matunda na kila kitu, lakini zinki pia inapatikana kwa wingi kwenye mbegu mbegu na hasa mbegu za maboga. Kwa hiyo kula sana mbegu za maboga, zile unga kwenye mboga, tumia kwenye uji wa watoto, itasaidia sana kuimarisha zinc immune za mwili. Lakini kitu kingine ni vitamin D. Vitamin D hii ni special sana kwa ajili ya watu wanaokaa sehemu za baridi kama mimi, Au watu ambao wanahisi hawana vitamin D za kutosha, basi unashauriwa kutumia vitamin D ambayo na yenyewe hasa hasa ni mashuhuri kwa ajili ya kuimarisha immune ya mwili au kinga za mwili. Pamoja vitamin D mara nyingi inaendana na vitamin K2, kwa sababu hizi mbili K2 ndo itaifanya vitamin iweze kufanya kazi kwa vizuri zaidi. Kwa hivyo ni vitu vichache ambavyo vitakufanya wewe uweze kuendelea kuimarisha kinga zako za mwili. Ndugu zangu, nashukuru sana na tunaomba Mungu ili janga liishe, ili tuweze kurudi kwenye maisha kama zamani. Maanake saa hizi hata kusalimiana kwa mikono tunaogopana, kwa sababu hairuhusiwi hata kumsalimia jirani kwa mkono, maanake huwezi jua amepitia wapi, kakutana na watu gani. Kwa sababu ile virus iko sehemu. Kwa mfano mtu akikugusa alikuwa na virus anakuachia, na ukienda kumgusa jirani unamwachia. Basi ndio hivyo hivyo, hairuhusiwi. Kwa hiyo tuendelee kushika kabisa mashauri ambayo tunapewa na viongozi wetu, lakini kikubwa tuendelee kumwamini Mungu kwamba yote yatapita na tutafanikiwa kuepuka huu ugonjwa wa COVID-19 na mwisho wa siku tutabaki salama. Basi Mungu awabariki ndugu zangu, muwe na sema, mbarikiwe sana. Bye bye.
Ha det.